Februari mwaka 2024 imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri ambapo nataka nikupeleke katika kaunti ya Nakuru ambapo mwenzangu Emmanuel To yuko kule. Tutakuwa tukiungana naye kuweza kusikia yepi ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Suleiman Yeri, tuwe pamoja kwa takriban saa 2 hivi nikikupasha masuala yanayotokea katika maeneo mbalimbali. Lakini kwanza tuzamie hili ambapo viongozi wa kamati ya bunge ya sheria, tume ya kupambana na ufisadi EACC, pamoja na kiongozi wa mashtaka ya umma na mwakilishi wa mahakama kwa sasa wanahutubia wanahabari katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya mkutano wa wawakilishi wa mihimili mitatu ya serikali kuhusu kupambana na ufisadi katika idara ya mahakama. Mkutano huu unajiri baada ya wiki mbili tu baada ya Rais William Ruto kuwa na kikao na Jaji Mkuu Martha Koome kujadili mbinu ya kupambana na ufisadi katika mahakama. Tusikize yanayojiri kwa sasa, lakini kwanza To ataweza kutufahamisha kipi ambacho kimekuwa kikiendelea pale katika kaunti hiyo ya Nakuru. Emmanuel To, habari ya asubuhi. Kwanza, kipi ambacho kinatarajiwa kutoka kwa mihimili hii mitatu ambayo imekuwa faraghani ikizungumzia masuala haya ambayo yanahusiana na ufisadi ama madai ya ufisadi katika idara ya mahakama?
Na asante sana Yeri na kupata kwa njia ya shwari. Tuko katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, ambapo mkutano huo tutakuwa tunapata hotuba hiyo dakika chache zijazo, lakini mkutano wa leo ni wa kuweka tu misingi na mikakati ya kuja na ya kuunda ripoti hiyo ambayo inafaa kutoa mwelekeo wa hivi karibuni na miaka ijayo ya kupambana na ufisadi nchini, haswa katika idara ya mahakama. Kumbuka kwamba kumekuwa na mkutano kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome siku chache zilizopita katika ikulu ya Nairobi, ambapo kuna mengi ambayo yalizungumziwa na mojawapo ilikuwa ni kuja na kuna kuunda ripoti rasmi ambayo itakuwa inakabidhiwa tume ama kamati ambayo inajulikana kama National Council on Administration of Justice, ambayo itakuwa inapewa ripoti hiyo kutoa mwelekeo wa kupambana na ufisadi nchini na haswa katika idara ya mahakama. Nakumbuka kwamba mkutano huo kwa sasa umekuwa ukiendelea hapa katika hoteli moja hapa katika eneo la Naivasha. Na mkutano huo umeendelea kuzungumzia na baadhi ya asasi zile za serikali zimekuwa zikitoa maoni na mwelekeo kuhusu swala hilo. Nazungumzia tume ya kupambana na ufisadi EACC, ile afisi ya ule ambaye anaongoza mashtaka ya umma DPP, pamoja na majaji pia ambao wameweza kuhusishwa katika shughuli hii, na haswa kabisa kamati ya bunge ya sheria yani JLAC ambayo inaongozwa na mbunge George Murugara. Kwa hivyo ni zile asasi ambazo kwa zinazungumza kule katika ikulu ndizo zimekuja hapa kwa kutoa kuandika ripoti hiyo na kuandaa ripoti hiyo. Manake taifa limekuwa kwenye gumzo hilo la kutafuta namna ya kupambana na ufisadi haswa katika idara ya mahakama, kwa sababu ulikuwa umeona ile hali ya kurushiana maneno kati ya Rais William Ruto na idara ya mahakama, ambapo wengi waliweza kumkashifu sana Rais Ruto kwa kusema kwamba anafaa kufuata mwelekeo ambao umewekwa kikatiba, kutoa malalamishi yake kuhusiana na kesi ambazo anahisi kwamba kumekuwa na ufisadi. Kuna baadhi ya kesi ambazo idara ya mahakama ilizuia, haswa ikizingatiwa kabisa ile kesi ya kuhusu nyumba ama ushuru ambao unatozwa wa nyumba ambao ulikuwa umeanza kukusanywa na serikali, pamoja pia na ile National Social Health Insurance Act ama sheria kuhusu huduma ya afya kwa wote, na mengi ambayo amekuwa akizungumziwa na rais. Amekuwa akitoa madai kwamba kuna ufisadi ambao ulifanyika, kesi hizo zikakwama na ikafuatia mkutano wa leo. Na kwa hivyo tutakuwa tunapata taarifa ya idara hizo ama asasi hizo ambazo zinakutana hapa ili tupate kupata mwelekeo kamili kuhusiana na safari ya kupambana na ufisadi nchini. Yeri.
Naam, To, kumekuwa na malalamishi tele kutoka kwa baadhi ya pande za upinzani zikikashifu mazungumzo yaliyokuwepo kati ya rais na Martha Koome. Je, kufanyika kwa mkutano huu wa sasa hivi unaona unaenda kuibua hisia gani kutoka kwa upande wa upinzani?
Naam, kama ulivyosema ni kwamba upinzani haukukubaliana haswa kabisa na mkutano wowote kati ya idara ya mahakama na idara ya serikali ama executive kwa jina la kimombo, lakini hilo tayari lilifanyika. Kwa hivyo hii ni baadhi ya ni katika safari hiyo, na bila shaka kama walivyokashifu mkutano uliofanywa faragani kati ya Rais Ruto na Martha Koome, tunatarajia kwamba pia watakuwa wanaibua baadhi ya malalamishi na tetesi kuhusiana na mkutano huu, hasa Ikizingatiwa kwamba idara ya mahakama ni idara ambayo ni nyeti sana, ni idara ambayo haifai kuingiliwa sana, na sheria imeweka ile uratibu wa namna ya kupambana na kesi zozote ambazo zinazoibuka, ama ukiwa na malalamishi yoyote unafaa kwenda katika mahakama.